Ebana, ni baada ya mtu mzima Harmonize kushika headline katika mitandao kuhusiana na swala zima la yule mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Zulea. Ye mwenyewe Harmonize akipendelea kumuita Zuu. Bwana, tulijaribu kulifuatilia swala hili kiundani na kumtambua mama halali wa yule mtoto, kisha tukaweza kuongea naye na kupata mawili matatu kuhusiana na yule mama mtoto. Sasa mama mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Nana Shamte, ambaye yeye ndi mzazi halali wa yule mtoto na ndiye aliyefanikiwa kuzaa na Harmonize. Sasa tulijaribu kumfuata huyu mama wa mtoto na kumuoji ili tuweze kujua kwamba ni kweli mtoto yule ni wa Harmonize au la, maana ni mambo mengi yamezuka na mjadala kuhusiana na swala la huyu mtoto, wengine wakidai kwamba si mtoto wa Harmonize, lakini wengine wakidai kwamba Harmonize hawezi kuwa na mtoto kama yule. Sasa si tukaona wa kuweza kutupatia ukweli kuhusiana na swala hili ni mama wa mtoto. Sasa tukajaribu kumfuatilia na tukafanikiwa kumkuta, na baada ya kumuoji ye alituambia mambo kama haya kwamba yule mtoto kweli ni mtoto halali wa Harmonize, na tulijaribu kumuuliza DNA kati yake yeye na mtoto, na DNA inazungumza kwamba mtoto si wa Harmonize isipokuwa mtoto ni wa kwake, ambaye kwa karatasi ile alifahamika kwa jina la Salamu Isine Suleiman, na kumuuliza Salamu Isine Suleiman ni nani, na alikiri kwamba ni jina lake yeye Salamu Isine Suleiman. Sasa tukataka kupata habari mbili tatu kwamba huyu bibie Nana Shamte alifanikiwa kukutana na Harmonize, na Harmonize alifanikiwa kuishi naye katika mahusiano na alimpangishia nyumba kubwa huko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na alimpatia kila ambacho bibi huyu akikihitaji na maisha kwake yalikuwa mazuri. Na tulivyojaribu kumfuatilia kumuoji masuala haya ya mtoto, alikataa kuyasema kwa kipindi kile kwa sababu alikuwa anaishi maisha ambayo yalikuwa ni luxury kidogo, maana Harmonize alijizatiti kwa bibie huyu, alipagawishwa kweli na bibie huyu na alijaribu kumpa kile kitu ambacho yeye bibi huyu anakihitaji. Sasa baada ya Sala kujua mambo haya kuhusiana na mtoto akamfanikiwa kumchukua mtoto yule na kwenda kumpima DNA pamoja na Harmonize, na DNA Sala aliiachia katika mtandao, na DNA tumeiona. DNA inasema kwamba mtoto yule si wa Harmonize isipokuwa mtoto yule ni mtoto halali wa Sala Muisine almaarufu katika mtandao wake wa Instagram anatumia jina la Official Nana Shamteli. Sasa Nana Shamteli kumuoji kuhusiana na DNA amekiri kwamba yeye mwenyewe ameiona DNA ile, lakini haikuwa DNA ya halali kabisa, ni kwamba DNA ilikuwa ina uongo ndani yake. DNA ya ukweli wanayo wao wenyewe, lakini tulimuomba tuonyeshe DNA hiyo, alikataa kuonyesha DNA hiyo kwa sababu baba halali wa mtoto yule alikataa hizi habari kuachiwa katika mitandao, nikiwa namaanisha Harmonize alikataa DNA ile iweze kuachiwa na watu kuiona, na Harmonize yeye alificha sana swala hili la mtoto, hakutaka swala hili liwe hadharani, kila mtu aweze kulijua kwa wakati ule. Sasa yeye mwenyewe aliona kwamba muda huu ndo muda halali wa mtoto kuonekana na watu kumfahamu. Sasa dada huyu tulivyojaribu kumuoji kwamba ilikuwaje sasa kuhusiana na swala la malezi, swala la Harmonize kuwa naye karibu mtoto, kumhudumia mtoto huyu kwa kipindi kile ambacho yeye Harmonize alifanya siri, naye alisema kwamba ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu Harmonize hakuhitaji swala hili liweze kuachiwa kila mtu akalisikia. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya tunamlea, alikuwa anamlea mtoto kisiri sana, lakini kuna baadhi ya huduma zilikuwa zikikosekana kwa sababu kuna muda mtoto alikuwa anahitaji vitu ambavyo baba anatakiwa avihudumie, lakini kwa wakati ule inashindikana kwa sababu Harmonize alikuwa busy sana kuhusiana na masuala yake ya mziki, na kulifanya swala hili likawa kimya, likawa kwa siri sana, ilimsababishia vitu vingine kuonekana kwamba vinakosekana kwa muda ule. Muda mwingi mtoto amekosa muda mwingi wa kuweza kukaa na baba na muda mwingi kuweza kuenjoy Na baba yake, lakini muda mwingi mtoto alikuwa akiwa karibu tu na mama lakini na sio baba. Sasa tukamuoji kwamba uzito ulikuwa wapi baada ya Harmonize kufanya hili swala kwa siri, lakini kutokuja kumuona mtoto. Je, ni kipi ambacho kilikuwa kinamsababishia Harmonize kushindwa kwenda kumuona mtoto? Akadai kwamba huenda ikawa ni masuala yake ya kazi ndio alikuwa anamsababishia Harmonize kutokwenda kumuona mtoto, na ni muda mrefu ambao Harmonize amekaa pasipo kwenda kumuona mtoto, muda ambao dada alisema kwamba ulikuwa ni takribani hata ya miezi 6 alikuwa anakaa pasipo kwenda kumuona mtoto, lakini alijaribu kufanikiwa kuweza kumlea mtoto kimangulo mangulo, na alijaribu kumlea mtoto kwa kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru Mungu, mtoto naye amejaribu kuitikia kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia na mtoto kuendelea kukua kwa kasi na hatimaye sasa kufikia wakati wa kuwa mtu mzima sasa anaelekea mpaka pale pofikia ni swala la kumshukuru Mungu. Sasa tukamwoji tena dada, mwanzo tuliona swala hili limefanywa kwa siri sana, lakini tunaona sasa hivi Harmonize mtoto amemposti katika mitandao na anajigamba kwamba ni mtoto wake na tunavyojua wazazi kwamba unapoacha tu kumlea mtoto kwa kipindi kifupi basi tayari ishakuwa gumzo. Yeye ilikuwaje na Harmonize amemchukuaje yule mtoto kufikia wakati kumtanga? Sasa wewe kama mzazi umelizika nalo vipi? Alinena kwa kusema kwamba ni swala ambalo Harmonize yeye alikuja nyumbani kule ambako alimpangishia Mbezi Beach na kuweza kumwambia kwamba huu umeshafika wakati mwafaka yeye kuweza kumwachia mtoto wake na watu kumfahamu, hatima yake kumpeleka nyumbani kabisa huko Chitoholi Mtwara. Na dada hakuwa na upinzani kwa sababu yeye alichokuwa anahitaji ni mtoto kuweza kuwa karibu na baba yake, ni mtoto kuweza kufurahia ustawa baba yake na hatima yake na kuweza kumkabidhi Harmonize, na Harmonize akaweza kumposti katika mitandao na watu dunia ikafahamu kuhusiana na swala la mtoto huyo na hatima yake mtoto kuwa karibu na baba yake. Sasa mjadala uliozuka ni Harmonize sasa ameposti picha kwamba anahitaji kumfanyia shopping mtoto huyo, na alifanikiwa kumfanyia nusu ya shopping. Sasa anataka kumfanyia shopping kubwa ambayo itasababisha mtoto huyo akawa ni mtoto wa maajabu. Sasa kuna dada mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Nicole, ambaye Nicole naye jana alikuja juu kwa kusema kwamba aliandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram kwamba mwanaume asiyezaa anakuaga na kila njia ya kujisafisha kwa wakwe. Sasa hatujajua wakwe hawa ambao wamewazungumzia ni wakwe wa upande gani, ni wakwe wa kina Nana ama ni wakwe wa kina Sala, lakini tunavyofahamu bibie Sala na Harmonize mahusiano yalishakufa kitambo kidogo, yalishakufa muda mrefu kidogo. Sasa tunashindwa kuelewa yeye amezungumzia wakwe wa upande gani, lakini mpaka sasa habari ambazo zimetufikia ni kwamba Harmonize tayari yuko karibu na mtoto wake na muda si punde huenda akafanikiwa pamoja na mtoto na mama huyo. Lakini kitu ambacho kinatustajabisha kidogo sisi ni kwamba Harmonize kwa sasa yuko katika mahusiano na bibie Kajala. Huyu ni msichana wa Bongo Movie anaitwa Kajala Masanja. Tumefanikiwa kumuona sana katika movie zake nyingi alizocheza, ambaye kwa sasa hivi yuko katika mahusiano naye. Huyu ni mama wa mtoto mmoja, mtoto akifahamika kwa jina Paulina. Sasa tunachotaka kustajabika sasa hivi ni kuhusiana na swala la Harmonize kutaka kuishi na huyu mtoto pamoja na mama yake wakati yuko katika mahusiano na bibie Kajala Masanja. Hilo nalo pia linatuumiza kichwa na kutaka kulijua sasa hivi ni kipi ambacho Harmonize atafanya ama Harmonize atakiweza kukifanikisha, maana mpaka sasa hivi Harmonize yuko karibu na mtoto wake na anaishi na mtoto wake kawaida, na huwa anapata muda mwingi sana wa kuspendi na mwanae kwa kipindi hichi. Maana baada ya kutuonyesha mtoto yule aliongea maneno mengi sana na kwa kumuomba radhi mtoto yule kwamba nisamee, ni mambo mengi sijawahi kukufanyia kama baba, sikuwahi kukuonyesha umaarufu nilionao na hukuwahi kuenjoy umaarufu nilionao baba yako. Sasa nataka nikuweze kukufanya ukawa mtoto mkubwa zaidi na watu wakakufahamu, dunia ikakujua, mtoto wa kistaa. Sasa Harmonize ameamua kumleta mwanae katika ulimwengu wa kistaa, ulimwengu wa kimaajabu. Sasa mimi na wewe hatuna la kusema isipokuwa tujaribu kumwangalia ni kitu gani ambacho Harmonize kwa sasa ataweza kukifanya ili mtoto huyu afahamike na dunia. Mimi Sina la kusema zaidi isipokuwa niseme tu asante kwa kunisikiliza, lakini pia tutajaribu kuzifuatilia hizi habari kwa kina ili tuweze kukuletea habari iliyonyooka kuhusiana na mtoto huyu Zulea ambaye Harmonize mwenyewe anapendelea kumuita Zuu kwa mkato, na mama yake huyu Nana Shamtel ambaye ni mzazi halali wa mtoto huyu Zulea. Asante.